E bwana, moja ya mambo makubwa ambayo yametrending sana katika mitandao ya kijamii na wengi ambao tunatembelea sana katika mitandao ya kijamii tumebahatika kukutana nayo ni kumuhusu Aristote. Moja ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumza ambavyo vimeweza kuwaliza baadhi ya warembo na watu wengine wengi ambao yaliwagusa ni kuhusiana na uwezekano wa mastaa wakubwa kutokumiliki gari na kugombania madaladala ambayo ya kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Na swala hilo aliweza kuwazungumzia masuperstar wengi, lakini kubwa zaidi tumeona limekuwa trending sana kwa Wema Sepetu mpaka kufikia wakati ameonekana akilia mrembo yule na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa muda mchache ambao ulipita tuliona kimya na vitu vingine kama hivyo, na Wema Sepetu aliamua kuzungumza yale ambayo ameamua kuyazungumza kuhusiana na kile ambacho Aristote amekiongea. Sasa kubwa zaidi ambayo limetrending kwa sasa ni kumwona msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania, namzungumzia Nasibu Abdul Diamond Platnumz kutoka WCB na ni CEO wa WCB. Ye mwenyewe ameamua kuzungumza kwamba Wema Sepetu ni msanii ambaye amemtoa mbali tokea kipindi hicho anaanza Mbagala, nenda kamwambie na vitu vingine kama hivyo, amempa kampani kubwa mpaka kufikia hapo ambako ye amefikia. Hivyo ameahidi kwamba pengine anaweza kumfanyia mchakato wa kusema kwamba atamnunulia, ila amesema anaweza akamfanyia mchakato wa kumtafutia kausafiri ka kutembelea. Na imekuwa sio kawaida kwa Diamond Platnumz kuona kwamba maex wake wengi wakiwa katika matatizo kuweza kuwasevu ama kuwasaidia, lakini hii kwa Wema Sepetu imekuwa ni trending kubwa sana na mashabiki wamezungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na hiki. Na nikipita katika komenti za haraka haraka za mashabiki wengi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea sana ama kimetrending sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz kuahidi kwamba ana uwezekano wa kumnunulia Wema Sepetu gari ya kutembelea na vitu vingine kama hivyo. Kuna mmoja hapa chini amecomment akasema kwamba inavyoonekana Diamond Platnumz ni mtu wa watu na aendelee kuwa na moyo huo huo. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema Diamond Platnumz pesa zake ni kama vile hazina kazi kwa sababu Wema Sepetu ni mtu ambaye ametumia pesa nyingi sana kwa uchafuzi, kwa hiyo anastahili kupitia hiki ambacho ameweza kupitia. Lakini kuna mwingine hapa chini naye pia amecomment amesema kwamba natamani kwamba msaada huo ungenisaidia mimi kunivukisha katika biashara zangu, lakini sio kumsaidia Wema Sepetu ambaye amechezea fedha na kuendelea kufanya vitu vya ajabu vingi. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Na nikipita na comment nyingine hapa chini nimemwona kuna mrembo mmoja amecomment amesema Diamond kama Diamond, huyo ndio Simba wa nchini Tanzania, tunajivunia kuwa na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba sioni tatizo kuweza kumsaidia Wema Sepetu usafiri kwa sababu amemvusha kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, hivyo sio mbaya, akionyesha fadhila. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Lakini kuna mwingine hapa chini naye ameweza kucomment na kusema kwamba fadhila ni bora zaidi kuliko kumuona mtu kama Wema Sepetu ambaye alimtoa mbali mpaka hapo alipofikia. Pengine pasipokuwa na Diamond Platnumz na Wema Sepetu asingeweza kufikia kuitwa Simba kama Simba. Niishie kwa comment hizo chache, lakini mashabiki wa Diamond Platnumz wengi wamezungumza ya kwao. Kuna ambao wameweza kumponda Diamond Platnumz kwa hiki ambacho anakitarajia kukifanya, lakini pia kuna wengine ambao wameweza kumsapoti Diamond Platnumz kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia kupitia habari hii tumemwona Mama Dangote, nikimzungumzia Bi Sandra mamake na Diamond Platnumz, naye pia ameweza kulizungumzia hili na kudai kwamba Diamond Platnumz kumnunua